Washabiki wa mpira wana msemo wao kwamba kila timu ishinde mechi zake. Kwa maana hii, kila timu inawajibika kujiwekea mikakati ya kujenga kikosi chake ili kiwe na uwezo wa kimpira wa kushinda mechi zake zote. Hali hii hapana shaka inahusu kuwajengea wachezaji stamina, nidhamu na maarifa ya kimpira ya kukabiliana na timu pinzani. Hii kwa shirikisho la mpira wa soka la ulimwengu FIFA huitwa fair play. Kwa Kiswahili tunaweza kusema ni mchezo wa haki. Mchezo wa haki hauwezi kupatikana kwa mfano kwa timu pinzani kutumia mbinu chafu za nje ya uwanja. Ndiyo maana katika kuchezesha mpira, kwa mfano refa, yani mwamuzi, huchaguliwa katika mazingira ambayo yanamtambulisha na kumuonesha ni mtu asiyefungamana na mojawapo ya timu shindani. Matumizi mabaya ya rasilimali hasa fedha na hata mahaba ama dhidi ya timu mojawapo au kuibeba nyingine ni mambo yanayopingwa na kupigwa vita sana. Yakijengwa mazingira rafiki ya haki yasiyobeba timu yoyote, hujenga mwamko mkubwa wa ushindani na hamasa ya wapenda soka kuhamasika na kushiriki kwa wingi katika mchezo husika. Mchezo wa soka ni burudani, lakini pia ni uchumi. Siku hizi soka ni shughuli ya ukwasi uliopindukia. Umebadili maisha ya mamilioni ya watu, wachezaji na familia zao, wamiliki wa vilabu vya mpira na hata nchi kwa ujumla wake. Kwa mfano, mtandao wa soka Worldwide unakadiria kuwa kwa mwaka 2025 mapato yanayotokana na shughuli za mpira wa miguu, yani soka, ni kiasi cha dola za Marekani bilioni 59.1 duniani kote. Ulieleza kwamba katika fedha hizo vyombo vya habari kwa maana haki za matangazo ya mpira vitaingiza kiasi cha dola za Marekani bilioni 43.2. Hizi kwa fedha za Tanzania ni matrilioni mengi sana, sawa na bajeti ya taifa ya miaka mitatu. Kwa maana hiyo, soka ni uchumi, ni maisha, ni maendeleo ya mchezaji mmoja mmoja, klabu na taifa kwa ujumla wake. Hapa Tanzania huu ni mwaka wa kipute, yaani kwa uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Uchaguzi unaweza kuangaliwa kama shughuli ya kiuchumi. Wapo watu wachache wanaodhani uchaguzi ni shughuli ya kisiasa tu inayohusu wanasiasa tu na vyama vyao. Watu hawa kwa bahati mbaya wana uwezo wa kuona maana na nafasi ya soka katika maisha yao, lakini sio siasa ambayo ndiyo imeshika ustawi na hatima ya maisha yao. Wanachangia klabu zao kwa kununua jezi na vitu vingine vinavyotambulisha klabu wanazoziunga mkono bila kujali ni za hapa nchini au kokote duniani. Soka kwao kwa sasa hivi ni imani ya pili baada ya imani zao za kidini. Katika muktadha huu inakuwa ni vigumu mno kuelewa kwamba ni kwa nini hapa nchini hamasa, amshaamsha za kisiasa, ari na ushabiki wa kisiasa hauna nguvu kama ilivyo kwenye soka kwa mfano. Au ni kwa nini vuguvugu la kisiasa nchini limedorora sana kiasi cha kushindwa kuelewa. Kwa mfano, kama huu ni mwaka wa uchaguzi mkuu wa kutafuta rais, wabunge na madiwani, ni nini hasa kinakwaza mwamko, hamasa na amshaamsha kisiasa cha kuonekana kwamba pamoja na ukweli kwamba mwaka huu ni wa uchaguzi, kwa watu wengi ni mwaka wa kawaida tu kwao, wala hawasumbuki. Binafsi nimepata fursa ya kupitapita mikoa kadhaa katika majukumu ya kuwajengea waandishi wa habari uelewa wa kuripoti habari za uchaguzi mkuu kwa weledi. Nimezungumza na waandishi wa viwango tofauti, wakongwe kwa wachanga. Kitu kikubwa ambacho kinaonekana kwao ni kimoja, kwamba umma umekaa kana kwamba mwaka huu sio wa uchaguzi mkuu. Hakuna amshaamsha mitaani, hakuna vuguvugu kubwa na hamasa ya kuona kwamba watu wengi wanaosubiria kwa hamu kubwa. Ni kweli kwa takwimu watu wengi wanaonekana kuwa wamejiandikisha. Taarifa za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC inasema kuwa waliojiandikisha ni wapiga kura milioni 37,655,559. Idadi hii ikitazamwa kwa mujibu wa taarifa ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu ya Sensa ya Watu na Makazi ya mwaka 2022 ni wastani wa asilimia 60.9 ya Watanzania wote. Tanzania ina wakazi milioni 61.7. Kwa kuangalia taarifa za kitakwimu tu katika uandikishaji inaweza kutoa sura ya hamasa. Hata hivyo, historia inaonyesha kwamba uandikishaji wa wapiga kura huchukuliwa kama fursa kwa baadhi ya watu kupata vitambulisho, kwa kuwa kitambulisho cha mpiga kura ni miongoni mwa nyaraka zinazokubalika kama utambulisho katika sehemu mbalimbali nchini kama mahakamani, benki, kwenye usajili wa masomo na kadhalika. Kwa muktadha huu, yafaa kujihoji kwamba watu hawajui maana ya uchaguzi wa kupata viongozi wa mamlaka ya dola kweli? Hawajui maana ya mamlaka na nafasi ya rais na baraza lake la mawaziri ambao hupatikana miongoni mwa wabunge? Au hawajui nafasi na mabaraza ya madiwani katika maeneo ya halmashauri zao? Kwamba wananchi hawajui kwamba vyombo hivi, yaani ofisi ya rais na baraza lake la mawaziri, mabaraza ya madiwani, ndio vyombo vinavyoamua jinsi rasilimali za nchi zinatumika? Kwamba ujenzi wa miradi ya maendeleo kama barabara, madaraja, reli, viwanja vya ndege, miradi ya maji, ujenzi wa hospitali, Shule na nyingine nyingi, upatikanaji wa fedha zake hutegemea vyombo hivyo. Kama wananchi wana hamasa ya klabu zao za mpira kiasi cha kufanya soka kuwa mojawapo ya shughuli yenye ukwasi mkubwa duniani, ni nini kinawazuia wananchi kuelewa kwamba wana nafasi kubwa ya kuelewa na kuamua juu ya hatima ya nchi yao kupitia sanduku la kura? Yaani wananchi hawana hamu na rasilimali za nchi yao na jinsi ya kuwa na uamuzi juu ya matumizi yake. Hapo juu nimesema kwamba FIFA ina taratibu, kanuni na miongozo thabiti ya kuhakikisha kwamba timu bora ndiyo inayoshinda. Inashinda sio kwa mbinu za porini, bali kwa mikakati inayoheshimu na kuzingatia uchezaji wa haki kwa kila timu. Haki inatamalaki bila upendeleo. Yeyote anayeonekana kukwaza haki katika mchezo kutotamalaki huwekwa kando, na mara kadhaa tumeshuhudia wavunjaji wa misingi ya haki katika mchezo wakipigwa rungu zito la adhabu, ikiwemo kufungiwa maisha. Sasa kwa upande wa kipute chetu hapa nchini, ni kwa jinsi gani vyombo vilivyopewa wajibu wa kuhakikishia Watanzania wanapata uchaguzi huru na wa haki na wa kuaminika wanatekeleza wajibu wao bila upendeleo, inda wala kupindisha kanuni? Mwaka huu kwa mara ya kwanza INEC itasimamia uchaguzi mkuu. Ni kwa kiwango gani uwepo wa INEC unawahakikishia Watanzania kuwa uchaguzi mkuu wa mwaka huu utakuwa huru, wa haki na wa kuaminika? Je, ni kwa kiwango gani ofisi ya msajili wa vyama vya siasa inatekeleza wajibu wake ili kila chama kijione kinalindwa, kuheshimiwa na kutohujumiwa kwa mbinu za porini ambazo zinaondoa kabisa kile katika soka kinaitwa fair play kwao? Yamkini vyombo hivi vya kimamlaka katika mchakato mzima wa uchaguzi, utendaji wao wa fair play ndio kitu pekee tu kitakachosaidia taifa hili kufanya uchaguzi huru, wa haki na wa kuaminika. Vinginevyo tutaendelea kuona yasiyopendeza katika muktadha wa uchaguzi huru na wa haki. Makala imeandaliwa na Jesse Kwayo na kusomwa nami Ebene Miti Mingi.